Haya.
Sawa. Basi, kwa hiyo akasema aliendelea na hizo tabia za kama za kumfanyia hizo kwamba usipofanya hivi nitafanya hivi.
Sasa kama ni hivyo, mbona alikuwa ameshakosa sifa za kuwa dada wa kituo chetu cha Wadada Center?
Okay.
Kwa sababu amekuwa msumbufu kwa bosi wake
Yeah, na alipokuja siku ile tulimuelewesha pia madam, tukamwambia kwamba muwe mnakuja workshop. Alafu pia na ile issue ilivyotokea pale, saa mkurugenzi aliongea naye akamwambia, Davero, unapofanya hivyo unatukosea sisi kama kituo na pia unatukosea adabu kwa bosi wako. Kwa hiyo una mawili, you walk away, ondoka, au urudi ufanye kazi na sisi. Alikaa kwa kipindi fulani akajitafakari, aka apologize. Ndo sababu hapa hapa hiyo issue ya mwezi ule ndo alivyopewa msamaha, ndo karudi hivi kazini.
akiwa kazini au?
Sasa juzi bosi anapokuja anasema ile tabia iliendelea, lakini hakuwa anasema huku kituoni.
Lakini sasa hizo sio tabia zilizomrudisha hapa, kwa sababu nasikia kilichomrudisha ni hiyo hali ya kumrubuni kijana wao.
Mtoto juzi.
Kwa sababu kitu kingine tunachowaambia hawa mabosi ni kwamba hawa dada ni traditional.
Yeah.
Traditional dada level yao ni wasumbufu, ni watu ambao ni wa kuelekeza elekeza, ni mtu ambaye unaweza ukamrekebisha hiki baada akakirudia tena.
Akafanya vile, ehe.
Kwa hiyo kwa kuwa ni traditional ndio tunaenda naye. Ndio maana tunaambia ukichukua traditional ukubali tu kwamba ni mtu ambaye atakusumbua.
Yeah. Kuna mikiki mikiki ya.
Yaani kuna mikiki mikiki yake. Kwa hiyo mimi naomba hiyo mikiki ya kitraditional tuachane nayo.
Yeah.
For now twende na hili ambalo limewafika mpaka wakaona huyu dada hapana.
Na hapo juzi walipokuja walificha, yani alikuwa kama hataki kuliongea indirect juzi, kwa sababu hii issue iliyotokea ya huyu kuondoka ni ameondoka jana.
Okay.
Na hiyo juzi yake nyuma alikuja akatoa changamoto zake, anachelewa kuamka sio mara moja wala sio mara mbili. Yeye anasema amechelewa kuamka juzi, akaamka saa 12:30. Madam anasema ilikuwa ni saa 1 asubuhi. Gari ya shule inapokuja kumchukua mtoto, yeye ndo alikuwa anatoka ndani kuamka. Na sasa mwishoni katika kutoa changamoto za dada,
Sasa na kwa hiyo maana wewe style ya kuamka mapema ulishaiua, ndio maana yake.
ulisha yani haipo.
Kwa sababu sisi hapa si mnaamka saa 10 na saa 10 sijui saa 11 ya
Na yes. Na hapo mwishoni hapo nyuma ilikuwa inasemekana kwamba anawahi kuamka kwa sababu yule mtoto wake anayesoma Cambridge alikuwa anaamka mapema sana. Kwa hiyo ile muda anapoamka na huyu ndo alikuwa anaamka. Ila sasa hivi yule mtoto yuko likizo, kwa hiyo anachelewa kuamka. Kwa hiyo na huyu naye Cambridge shule hizi ambazo mtaala wake sio wa NECTA.
anasema Cambridge ndio nini?
Kwa hiyo hata sasa hivi wako likizo Cambridge.
Alafu dada unamwekea tradition. Haya, twende.
Yeah, kwa hiyo hiyo ndo issue ya kwanza aliyoripoti. Pili akaripoti hiyo issue ya dada kufanya matabaka kwa watoto. Yaani anapendelea baadhi ya watoto na baadhi ya watoto amewatenga.
Sio anapendelea. Jamani, huyu mkubwa ameambiwa alikuwa anamrubuni kimapenzi.
Sasa hapo ni juzi hajasema kama ndo hivyo.
Issue inayojitokeza hata kwa kusikiliza tu mazungumzo ya yeye mwenyewe Vero, unaona kabisa ni issue ya yeye kuwa karibu na yule mtoto mkubwa.
Leo ndo kaiongea. Sawa. Issue nyingine, alikuwa siku moja amelala kwenye kiti afu amemlalia mtoto wa kiume huyo mkubwa sebleni.
Aha.
Yaani walikuwa wamekaa sebleni, alafu huyo mtoto wa kiume, yeah, alafu huyo wa
Twende. Tunaenda kule. Nilikutabiria habari ya boyfriend wako huyo. Mlilalianaje? Tuambie ulivyokuwa mmelaliana. Vipi hapo? Mlikutwaje?
na hata kulala sebleni chini, unalala tu unaangalia TV huku unalala ni sebleni au sijui kuna sehemu amewaekea TV nje. Kuna TV wanaangalia mpaka jioni.
Mimi hapo kwenye kulaliana ndo na interest napo. Mlikuwa mmekaaje kaaje?
Hii. Eneo leo kesho TV hiyo kulaliana sijui.
Ndio hivyo. Mlikutwaje?
Yaani
Unamchezea kichwa si unamchezea nini?
Yes.
Ilikuwaje?
maana mi siku ninayojua ilikuwa ni siku huyu mtoto huyu mkubwa alikuwa anaumwa. Na madam naye alikuwa anaumwa. Ilikuwa ni wiki wote walikuwa anaumwa. Wakaenda kupima, sio alikuwa anaumwa corona. Sasa walipokuwa wamerudi, huyu mtoto mkubwa huyu alikuwa hawezi kula mwenyewe. Mama alikuwa muda mwingine anahudumiwa kule, alikuwa anakaa na baba. Labda mimi nataka kumuuzia chakula, maji, nampelekea maji.
Mama alikuwa anakaa na baba, ehe. Mtoto tena inabidi akae na dada.
Madam bana.
Twende, ehe.
Mimi nilikuwa nampelekea yule mama kufanya chakula, nikipika napeleka hivyo. Sasa hiyo siku tulikuwa tumekaa, nilikuwa mimi wote tulikuwepo pale. Na babake naye alikuwepo ndo anatoka, alikuwa anacheza wote game. Sasa yule mtoto mkubwa mimi ndo nilichukua kijiko kile alikuwa anakula. Nikaanza kumlisha, ilikuwa ni supu.
Haya.
Ilikuwa ni supu madam. Nilichokumbuka labda nilikuta babake alikuwa anamlisha. Tulikuwa sebuleni.
Ulikutwa na baba yake ukiwa unamlisha.
Ehe, nilikuwa namlisha. Na hapo nilikuwepo mimi, kaka, tulikuwepo na mdogo wa kike na wa kiume.
Ngoja, tuende taratibu.
Tulikuwa watoto wote.
Sawa, lakini baba alikukuta unamlisha. Si ndio? Okay.
Lakini madam hata baba aliponikuta, mimi hata baba hakuuliza, aliniambia tu, na naona mmekaa mnalishana. Akaondoka.
Na yeye ndio amekutumia message akakwambiaje? Unamrubuni kijana wangu kimapenzi. Kwa hiyo hiyo siku yeye hakukwambia habari ya kumrubuni, ila alistuka akasema, he, naona mnaamua kulishana.
Embu madam samahani. Kwani madam samahani, labda mimi ndo sielewi.
Okay.
Kwani ukimlisha mtu ndo mnapendana?
He. Wewe mbona ukumlisha wengine?
Aya.
Mbona ukamchagua tu huyo ambaye mko naye karibu tu? Huyo kijana wewe ndio huyo tu unamlisha.
Yaani
Mbona ukwenda kumlisha mama yake au baba yake au huyo mdogo?
sasa mama tena. Yaani madam amna, madam huyo alikuwa ila wadogo na walisha.
Wewe ukamchagua tu huyo ambaye ndio. Haya, ulivyotaka kupangiwa nguo zako.
Madam nisikilize.
Subiri. Ulivyopangiwa wewe, nimeshakugundua hiyo, nisikilize, tulia.
Jamani.
Ulivyokuwa unataka hata nguo zako zipangwe, bado yule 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 uliokuwa unamlisha, si wana
Kwa nini wa kike?
Wa kike anakaa boarding kwa la
mtoto wa kike?
Lakini si anakuja?
saba na hana simu.
No, si anakuja weekend nyumbani.
Ndio anakuja
Kwa hiyo
Leo ni
siku ya
baba
Ijumaa.
Jumamosi anasuka anaondoka.
alikukuta.
Sasa ataondoka hiyo siku au ataondoka kesho yake Jumapili jioni. Kwa hiyo hakai hiyo siku, huwa hakai nyumbani. Ni maana ilikuwa ni katikati ya wiki, huwa hakai nyumbani.
Kwa hiyo kumbe ulikutwa live unamlisha mtoto. Baba akashtuka sasa, he, kwanza naona
Madam hiyo siku mimi sidhani kama ina shida na alikuwa anaumwa.
Na madam, na anayosema madam aliyomkuta amejilaza sebleni, kalala chini, anaangalia TV hiyo mara ya kwanza.
Kajiachia na mtoto.
Mara ya pili ndio hiyo aliyelala, ukamwekea kichwa, wewe ndio ulimwekea mtoto wa kiume kichwa. Yeye akawa yani kama anakupetipeti, lakini wewe umelala kwenye makochi unaangalia TV.
Kichwani.
Yaani madam niseme ukweli, Mungu shahidi ananiona. Sijawahi kukutwa nimemlalia au nimelala na ule mtoto.
Sio kulala, ngoja sikiliza.
Isipokuwa ni hiyo siku.
Kama ulivyokutwa unamlisha supu, si ndio? Yaani hiyo kulala tunayozungumza ni ile kwamba mko sebleni, si ndio? Na maana unavyotaka kuiweka ni tofauti na inavyozungumzwa. Yaani ile kwamba si mmekaa kwenye kochi, kwa hiyo
Ndio madam nimekuelewa.
Dada na kaka.
Ndio madam nimekuelewa.
dada na kaka pale.
Amekaa madam haijawahi kutokea.
Wala yeye hajawahi kukuwekea kichwa wewe ukamkataa.
Hapana. Ni usiku alivyokuwa anaumwa, maana alikuwa anaumwa wote wiki moja. Ndio siku nilokutwa namlisha supu. Basi na tulikuwa sebuleni. Na tulikuwa watoto wote.
Sasa kinachokuuliza nini? Yaani kwa nini ulimlisha? Kwa nini ulikuwa unamlisha? Alikuwa hawezi kula?
Madam, hapana, ndio alikuwa anamwata mtu, kuna muda babake ndo alikuwa anampelekea chakula mwenyewe au dawa anaenda anamlisha mwenyewe. Anambia dada ikifika muda fulani hakikisha amekunywa dawa.
Kwa hiyo uliambiwa hakikisha umemlisha kijana wa miaka 16.
Hapana, kuna muda baba yake
Haya, twende, kuna message ziko. Kwa hiyo tulia hapo. Hata huna sababu ya kulia. Hapa tunarekebishana, tunaelekezana ili usikutane na hizo changamoto siku nyingine. Sawa eh? Unaweza ukawa unafikiri unafanya kitu kizuri labda, kumbe sio, hakiko sawa. Wewe unaweza ukaona hiki kitu ni cha kawaida, kumbe sio cha kawaida. Sawa, pale ulienda kazini. Kwa hiyo kuna namna unapotakiwa kukaa kazini. Sawa eh? Vinginevyo utatengeneza mazingira ambayo yatakuletea changamoto. Lakini pamoja na hili tu yani hili ambalo limekuja la huyu kijana ambaye baba yake mwenyewe amekutamkia kwamba unamrubuni mtoto wetu kimapenzi, bado kulikuwa na changamoto nyingi nyingi tu hapo za wewe katika kukaa kazini. Kwa hiyo mimi nataka hii uichukue kama feedback yako. Wewe bado ni mtoto mdogo, unatakiwa uendelee kujipambania ili uweze kutimiza malengo yako. Hizi tabia tabia ambazo unakuwa nazo zinakuwa kikwazo, ndio maana tuko hapa, tunataka uzijue na uzirekebishe. Sawa? Haya, ehe.
Okay. Hapa kuna messages ambazo zipo zimechukuliwa kwenye simu ya huyo mtoto. Ambazo zinaonyesha upande mmoja dada ulituma, upande mwingine mtoto alikutumia. Sijui naweza nikataja jina kwa sababu imeandikwa.
Wewe soma tu hizo message alizotuma yeye.
Nisome message kama zilivyo. Okay. Hii mwezi wa 5 tarehe 12 alijibu nina MB dada. Akarudishiwa question mark. Hakikuendelea kingine. Tarehe 30 Mei, Alkini bana, I'm here home, I'm alone, milango yote imefungwa. Nahisi kutoka kwa dada.
Hiyo ni message kutoka kwa dada. Unajua Kiingereza kumbe?
Iko form, amefika form 4, form 6.
Okay. Umefika form 4?
Form 6.
Form 6?
Ndio chuo mwezi wa 10.
Wow. Wow, chuo gani unaenda?
CB.
Usoma nini?
HR.
HR.
Sawa. Haya. Vizuri. Oh, ulikuwa unaongea na mtoto wa Cambridge, eh? Eh? Ndio wa Cambridge huyo, eh?
Wote wako Cambridge.
Wote wako Cambridge. Ukajikuta kwenye dunia yako mwenyewe ukajiachia, twende.
Bana, I'm here home alone na milango yote imefungwa. Nahisi njaa. Tangu saa 10 niko hapa.
Unamtumia nani? Unamtumia mtoto?
Nang'atwa na mbu tu.
Unang'atwa na mbu tu?
Hii ilikuwa message imetumwa.
Hebu naomba uisome tena. Mbona Subiri.
Imesoma 18 ni saa 12, Alkini.
Kwanza ina slang hapo kidogo. Alafu ni ya kudeka deka.
Yeah, ni Alkini ina ai nyingi.
Twende. Na ai nyingi ya kudeka hiyo.
Yes. Bana, I'm here at home alone na milango yote imefungwa, nahisi njaa tu.
Twende.
Na saa 10, toka saa 10 niko hapa. Jamani, nang'atwa tu na mbu.
Unaona message ya kibebi baby hiyo ya kuyanya, ya kudeka deka, ya kubebisha bebisha.
Madam yapata sijaona ubebi kwa kweli.
Wewe Umeiona message yako? Mimi sio mimi.
Ngoja nijibu hiyo.
Uliandika hiyo message hujaandika?
Niliandika mimi.
Haya, tulia.
Na hiyo ilikuwa siku ya Jumamosi.
Hiyo ni message. Hiyo si mimi siulizi siku, mimi niko kwenye ile message jinsi ilivyo ya kibebi baby, yani ile yani ya kubebisha. Hebu isome tena afu kama umeipatia Sara, isome tena.
Alkini. Bana, I'm here at home alone.
Yani umeongeza kama unaongeza sauti fulani lakini umeilegeza yani. Sio Alkini. Alkini.
Bana, I'm here at home.
I'm here at home Alone.
Alone. Milango yote imefungwa.
Imagine, alone. Alone.
Nahisi njaa tangu saa 10 niko hapa. Jamani, nang'atwa na mbu tu.
Jamani, nang'atwa na mbu. Kwa hiyo nilikuwa nataka Alkini aje akuwekee dawa ya mbu. Akuwekee neti au akuwekee dawa ya kupaka au ulitaka afanyeje?
Okay.
Ulipokuwa unamwandikia hivyo, yani lengo lako lilikuwa nini? Aje. Aje kwanza kwa sababu uko alone, aje pate company. Alafu kuna mbu pale, aje afanye mambo kama ataweka neti, kama atapiga dawa ya mbu, yani awe around, si ndio? Ili usiwe lonely. Alafu baba akisema unamrubuni mtoto wake, unaanza kutulilia machozi hapa wakati unamdekea kijana wake huko. Haya, twende.
Haya, nyingine.
Nyingine? Haya. Kaa kwa kutulia.
Alitumiwa something, labda alitumiwa picha, akajibu ndo nini unanitumia maboksi? Akasema hii nini tena? Du, ikaishia hapo.
Kutakuwa kuna message zimefutwa hapo.
Zimefutwa. Message zimefutwa hapa.
Zimeachwa za dada.
Zimeachwa za dada tu.
Za baby naona hazipo.
Nyingi.
Maana hiyo ya kudeka hivyo haina majibu, haiwezekani.
Haya, June tarehe 19. Hey Alkin, hello, akajibiwa hello. Akasema please rudi, nimekumiss.
What? Okay.
Akamwambia I'm on my way. Alimwambia I'm on my way.
Message zako sio zako. Zako sio zako.
Akaambiwa
Wewe umeandika za kwako? Oh wow. Okay.
Please rudi, nimekumiss.
Umemiss. Wow.
Akajibiwa I'm on my way. Akaambia bana, I'm gonna die bro, come.
Ndio hivyo.
I'm gonna die bro, come.
Utakufa bila kumuona kijana wa watu. Alafu baba yake anasema unamrubuni mtoto, unasema umrubuni. Sasa hiyo ni nini? You gonna die kwa sababu hujamuona mwanangu.
Madam hajaishia hapo. Akajibiwa hehehe nakuja. Akasema I'm seriously. What is hehehe? Yaani amwambia ameandika I'm seriously hapa, nahisi ulitaka kuandika I'm serious. Umeandika I'm seriously, what is hehehe? Akajibu ha ha ha. Akasema don't worry, I'm on my way.
Wow.
Akamwambia but I want juice,
Kwa kweli ulijua.
Just like a message.
Hizo message zako sio? I'm gonna die, eh? Kuna mpaka And, eh?
And I want juice. I want juice please.
Message.
Ya baridi.
Message ndio. Tuko kwenye message zako na huyu kijana.
Ya baridi. Yaani kasema I want juice please ya baridi.
Nataka juice ya baridi uletewe na
Alkini. Alafu akamjibu lakini imefichwa, yani haijapigwa picha alichomjibu. Okay, message nyingine imesema hivi na pia nataka, okay, akasema akamjibu sina hela. Akamwambia kwani si uko job? Akasema leo silipwi. Akajibu du.
Okay, hizo message hapo. Unajua sasa kwa nini baba amesema unamrubuni mtoto wake? Una message ambazo sio za mawasiliano ya kawaida. Umeelewa, eh? Wewe umeenda pale, umeenda kazini.
Si ndio? Na sisi hapa tunasema msiwe na mazoea. Unakumbuka kipengele kifungu kilichoko kwenye mkataba wetu kwamba unapokwenda kazini ni mahusiano ya kazi, usiwe na mazoea ya karibu na baba mwenye nyumba au vijana wa kiume ambao wako kwenye ile nyumba, si ndio hivyo? Sasa hizi ni message ambazo zina ukaribu na kijana wa kiume wa mle ndani.